Jamani mume wangu.
Nami mke wangu.
Unaangalia
Mbona naangalia tu vitu WhatsApp hapa mke wangu.
kweli?
Mke wangu.
Kuna mtu nachati naye.
Hapana mke wangu, hata sichati na mtu yoyote.
Em tuone.
Angalia picha jamani. Hamna chochote hapa ninachokifanya.
Hivi mume wangu,
Niambie mke wangu.
unaonaje ukanunulia na mimi simu kubwa kama hii?
Unahitaji simu kubwa?
Eh.
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kuingia TikTok, Facebook, Twitter.
Kweli? Lakini siku hizi simu kubwa mke wangu hazitumiki kwa ajili ya hivyo vitu. Simu kubwa siku hizi tunatumia kwa ajili ya biashara. Labda unataka kufanya biashara ya vitenge mke wangu, kuna mtu ambaye naye kule labda huko wapi mbele huko Dar es Salaam anahitaji vitenge vizuri na kutumia WhatsApp unaviona hivi sivipendi hivi navitaka hivyo, ndio kwa ajili ya simu kubwa hizo.
Kumbe.
Mke wangu na surprise yako.
Oh, jamani.
Ndio nataka ipi kati ya hii au hii?
Hii au hii? Nataka hii yenye maua maua mazuri.
Unataka hii yenye maua maua mazuri?
Ndio.
Sawa mke wangu. Nakupatia hii yenye maua maua mazuri unayoitaka wewe.
Ya Kongo kweli?
Ya kwako hiyo mke wangu umeipenda.
Hii jamani. Asante.
Haya mke wangu ni nzuri.
Nzuri sana.
Maana hata ninavyoinunua nilikuwa na wasiwasi kweli. Kama mke wangu ataipenda kweli hiyo simu.
Hash, nimeipenda. Yaani nzuri, nzuri, yani nzuri. Lakini mangu nataka nikupikie nini?
Hapa mke wangu, mimi nahitaji tu tambi na mayai, ndio hivyo vyakula ndivyo navihitaji kwa leo.
Bana Mbona hivyo vibaya vibaya bana?
Kweli mke wangu. Ah, niambie unataka unipikie nini?
Ubwabwa, pilau, kuku, mayai na nikutengenezea juice.
Nitengeneza juice. Vyakula vyote hivyo nataka nile mwenyewe.
Ndio.
Sio mke wangu wewe, ndio maana nakupenda. Unataka kunifanye niwe mchina leo.
Yaani nataka unenepe.
Kweli? Sio.
Uwe kibonge.
Ni kibisi sana.
Ila sio kibonge sana.
Kweli. Sije nikawa tipo tipo mke wangu. Kaanza kunicheka baadaye.
Basi subiri nikakutengenezea.
Sawa mke wangu, maana nimetoka safarini niko chakula chako ni kimisi kweli mama yangu. Naam kweli hakula chakula chako. Maana nina muda mrefu kweli.
Basi subiri mume wangu, sawa?
Sawa mke wangu.
Tulia hapo lakini usichati na wadada.
Nakisubiri chakula chako.
Mimi na wewe.
Sichati nao mke wangu, wala sichati na mke wote. Wewe tena nianze kukuchiti wewe mke wangu?
Ah, sawa.
Nitaitoa wapi nguvu hiyo jamani?
Basi subiri.
Ah, sawa mke wangu, nakupenda eti.
Nakupenda pia. Habari za sasa hivi Danasla?
Salama, karibu.
Asante. Nimekuja tena dadangu.
Kukopa au kuniletea deni langu?
Sijaja kukopa. Nimekuja na kicheche hiki hapa. Naomba nisaidie unga au mchele kwa ajili ya mwanangu.
Hivi Elina, unajua unadai shilingi ngapi?
Najua.
Na umekuja kukopa hapo mara ngapi? Pesa yangu utarudishia lini?
Nitakupatia dadangu.
Utanipatia lini?
Nikipata.
Na eti sasa sikia. Hii 2000. Nakata kwa deni langu lile 12,000. Sasa narudisha shilingi 10,000. Kingine, mimi siwezi kukopesha. Nipe kwanza deni langu ndio utakukopesha. Kwa leo utanisamehe, siwezi kukopesha.
Naomba nisaidie dadangu.
Siwezi bana, naomba uondoke. Ndio kusaidia mpaka lini? Ndio kusaidia mpaka lini? Bana, naomba uondoke.
Sawa, nimekuelewa.
Bana, acha kunitilia huruma basi nenda.